Leo mchungaji, tunaangalia types of minds. Type of minds, ila kuna mahali tuliachia juma lililopita.
Naam. Naam.
So, ama kwanza tu recap kidogo tu.
Napajua mahali tuliachia, na hapo ndipo ndio sababu tumekuja na types of mind. Tulikuja kiasi ya kwamba wakati ambapo mawazo yako yamekuwa maovu, yamekuwa akiwaza mambo tofauti tofauti, lakini tunataka sasa haya mawazo yako yakubaliane na mawazo ya Mungu ili kusudi baraka za Mungu zifanyike kwa maisha yako.
Mm-hmm. Ndio. Amen.
Na hapo ndipo tunakuja kwa hili wazo leo la aina ya mawazo.
Yes.
Naam. Ni kwa sababu wakati mipango ya mwanadamu inakosa kuingiana na mipango ya Mungu, ni kama sawa sana kusema wakati msingi umeharibiwa, mwenye haki anafanya nini?
Okay. Ndio. Yes, yes.
Sasa hapo ndipo tunataka kuanzia pale, ili angalau watu waweze kufunguka macho. Ni kwa sababu mwanadamu wakati mwingine unajua Mungu amekupa uwezo wa kupanga, lakini saa zingine unapata umepanga, lakini mipango hiyo labda kwa sababu moja ama nyingine, ama kutokubaliana na neno la Mungu, haitimii vile ambavyo unatarajia ifanyike. Kwa hivyo wakati kama huo unafanya nini?
Yes.
Na hivyo basi leo nataka kukufundisha tujifunze vitu ambavyo vitasababisha wakati mipango kama hiyo inafanyika, Mungu, unajua unaweza kuwa katika nafasi nzuri na Mungu mpaka Mungu anakuja kukuzuru, mpaka Mungu anakubali umshauri.
Yes. Aha.
Kuna jamaa mmoja kwa Biblia alitembea na Mungu, Musa, mpaka ilifika wakati alikuwa ana advice Mungu na Mungu anatii.
Wow. Wow. Musa. Mm-hmm.
Kwa hivyo anamuadvise kulingana na mipango yake vile anawaza, ni kwa sababu inakubaliana na neno na Mungu anatii. Na vile vile kuna watu leo hii unaweza kuwa hata labda ulipanga kitu pasipo kumhusisha Mungu mwanzoni, lakini mahali umefika hujachelewa, umekumbuka kwamba nakumbuka nilifanya makosa, nataka kurudi mahali pale. Hivyo basi leo hii hili neno ni lako.
Amen.
Amen.
Tuendelee basi.
Asante sana. Leo hii tunataka tuweze kuangalia kuhusu aina ya mawazo, na katika aina hii mawazo, in short, tunajaribu kuprogram mwanadamu kwa mipango ya Mungu ambayo itampatia ufanisi.
Yes. Uh-huh.
Kwa hivyo kabla ya kuanza kumpa aina hii ya mawazo, kuna maswali manne ambayo ningependa kila Mkristo na wale ambao wanatusikiliza wote wajiulize leo.
Ndio. Mm-hmm.
Na unapojiuliza maswali haya, unapopata jibu, tayari wewe uko katika njia ya ufanisi.
All right. All right.
Swali la kwanza, wewe ni nani?
Mm-hmm.
Kuna uwezekano unadhani unajijua, kumbe hujijui.
Kumbe hujijui.
Kuna uwezekano vile watu wanavyokujua peke yako wewe na Mungu sivyo ulivyo.
Uh-huh.
Swali langu leo, wewe ni nani? Mwanadamu anaweza kukuita jina. Unajua katika Biblia watu huitwa majina kulingana na mahali wametoka, ukoo wao, matatizo yao. Umejua mtu anaitwa jina kulingana na matatizo yao? Kwa Biblia ina tabia ya kutupa watu ambao hawana majina tunayajua, lakini tunawatambua kwa tatizo ambalo walipitia.
Yes. Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
Mfano, kuna huyu mama, kuna wale ambao kuna majina inaitwa kama Zakayo. Najua kuna Zakayo, najua kuna Bartimayo, najua tuko na watu kama Lazaro, lakini kuna hao wengine ambao wanaitwa sawasawa na tatizo lao.
Ndio. Yes. Mm-hmm. The woman with the issue of blood.
Mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu. Kwani huyo mwanamke hakuwa na jina?
Yes.
So angesema tu mwanamke Grace ambaye alikuwa anatokwa na damu.
Mm-hmm.
Inakuwaje? Hata Bartimayo walimuita Bartimayo ndio, lakini wanasema Bartimayo kipofu.
Yani wanakuunganisha na weakness yako.
Wanakuunganisha na weakness yako na udhaifu wako. Kuna mwingine ambaye alikaa kwenye kisiwa cha birika pale Bethsaida miaka 38.
Mm-hmm. Ndio.
Wakasema kuna mtu mmoja aliyekuwa amepooza. Kuna mtu mmoja, unaposoma pia Marko sura ya 2, kuna yule mtu mmoja ambaye alikuwa amebebwa na watu wanne wakienda kumuona Yesu Kapernaum, ambaye alikuwa amebebwa na watu wanne, baadaye wakatoboa dari ya nyumba.
Yes.
Biblia pia inasema kwamba mtu huyu alikuwa amepooza tangu utotoni, lakini jina hawasemi.
Yes. Wasemi jina ndio.
Kuna mwingine unaposoma katika Biblia Matendo ya Mitume 3 unaambiwa kuna mtu ambaye alikuwa anaombaomba pesa pale kwenye mlango mzuri, lakini pia jina hawapeani.
Ehe.
Inamaanisha kwamba kuna wakati mwingine watu, ulimwengu ama hali inakutambua sawasawa na tatizo ambalo unapitia.
Mm-hmm.
Watu wamekuita mjinga, mpumbavu, ng'ombe, ghasia, takataka, hizo zote.
Ndio, ndio, ndio. Eh.
Wengine wamekulaani kama Balak na Balamu walipopanga kulaani.
Swali langu ni je, wewe ni nani?
Right.
Unajua mama taifa, ukijua wewe si ng'ombe, kisha baadaye mtu akuja kuite ng'ombe, acha kung'ang'ana kujitetea kwamba mimi si ng'ombe, mimi si mwanadamu.
Yes, maana najijua.
Wewe tayari ushajijua.
Ndio.
Kwa hivyo kung'ang'ana kutetea hiyo jina, kulisafisha, ni kuongeza hilo jina nguvu.
Ah, thank you. Good.
Hivyo basi bakia vile ulivyo, na kama hawataki kulitambua hilo jina, walazimishie. Kuna wakati unalazimishia watu identity yako.
Ndio.
Na kama bado hawataki kwa identity yako, enda mahali ambapo utakubaliwa. Ukweli ni huu, huwezi kosa kucelebratiwa kila mahali.
True.
Huku wasipo kucelebrate, enda kwingine.
Yes. Yes.
Kwa street wasipo kucelebrate, enda kwingine. Lazima kuna mahali utafika ambapo ni nyumbani. Tatizo ni kwamba watu wanaenda mahali ambapo hawacelebratiwi na wanakatalia pale, na wanaanza kusumbua, wanaingia mpaka maombi ya kufunga, wanaanza kututumia prayer request, wanatuambia Pastor Makanda niombee, la ilhali kuna uwezekano ni Mungu anasababisha watoke mahali pale, maana mipango yao haiwezi kuja kutimia mahali pale. Hivyo basi wanahitaji watoke, lakini wao wamekatalia, wanafunga, wanaomba, wanatoa sadaka kwa sababu wanataka kuendelea kubaki mahali pale pa mateso. Unajua kuna utumwa tofauti.
Ehe.
Utumwa wa kwanza ni utumwa wa kazi ngumu.
Ndio.
Wana wa Israeli walifanyishwa kazi ngumu mpaka wakaipenda. Kisha baadaye walipotolewa wakaambia Musa, kwani hatukuwa na makaburi Misri? Afadhali tukule malenge Misri kuliko kukufa jangwani. Walikuwa washazoea utumwa wao Kuna utumwa wa pili.
Kabisa.
Huu ni utumwa wa kupatiwa comfort.
Ndio.
Huu comfort ili usahau kutoka. Wana wa Israeli wakiwa Babylon, mfalme akasema, akaambiwa kina Danieli, wakina Meshach, Shadrach na Abednego, maana tulikuwa natafuta mtu ambaye atafanya kazi katika nyumba ya mfalme ambaye anakaa vizuri. Wakaambia, nyinyi mtakunywa divai ya mfalme, mtakunywa maziwa na nyama, ili miili yenu baada ya wiki majuma mawili miili yenu ikuwe inakaa vizuri.
Kae sawa sawa, ndio.
Danieli akajua hii ni slavery ya comfort. Akaambia wenzake, tutakula majani mabichi na maji.
Napenda Danieli.
Kuna watu leo hii akionjesha tu kautamu hivi, hatoki.
Wow. Yes.
Listen, not every comfort is comfort. Other comfort are slavery to bring you down.
And you could be serving the wrong audience.
Exactly. Unaserve watu wrong. Kwa hivyo umekatalia tu pale kwa comfort, unasema hapa angalau kuna ka glass ka wine huwa kanakuwa hapa. Angalau hapa wananipatia kagari natumia.
Alafu anasema hata wakinituma kwenye duka change ikibakia ananiambia weka change, tumia.
Change ikibakia, ananiambia weka change. Exactly. Saa zingine kama nimechelewa ananipatianga gari ya kampuni naenda nayo mpaka kwangu nyumbani, ndio nisiteseke kusimamisha matatu. They make you very comfortable. At the end of the day you become very stupid because hauoni haja ya kusonga mbele.
Ai, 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 ai. Ya mwanaligi, sikia hiyo.
Sasa hizi comfort zote zinapotokezea, kuna vitu natakana ujiulize kwanza. From the word go, mimi nilikuwa nani? Danieli walijua, akajiuliza, na by the way, tunapewa nyama, tunapewa maziwa, tunapewa asali, tunapewa nini, divai. Sisi ni nani? Sisi ni wana wa Israeli. Kwani sisi tulitakana kuja kukula hizo vitu hapa? Hizo ndio zilituleta hapa?
Hapana.
Ukishajua wewe ni nani, utajua cha kuvaa, utajua cha kukula, utajua wa kuongea naye ni nani, utajua ni gari gani ya kupanda, utajua ni nani utamweka kama rafiki, ni nani utamsalimia kwa mbali.
Wow. Wow. Ai. Nzito sana.
Sikiza vile nimesema, unamsalimia lakini wapi?
Yes. Kwa mbali.
Kwa mbali.
Ehe.
Ni nani ambaye utakubali kuingia kwa WhatsApp group yake? Ni nani ambaye utamuombea tu?
Yes.
Ni nani utakimbia kwa rescue yake kukiwa na shida? Maana umeshajijua wewe ni nani. Leo hii nakuuliza mwanaligi, kando na majina yote ambayo umepewa, vile umeitwa,